Ongeza makofi, ongeza vigelegele. Amen. Haleluya. Tuchukue neno la Bwana na tuende kwenye kitabu cha Rutha mlango wa kwanza na tuende mstari ule wa 9 na katika Yohana mlango ule wa 6 na mstari wake ule wa 66 au 66 katika Yohana. Lakini tuende kwenye kitabu kia Rutha mlango wa kwanza mstari wa 9, na kwa wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao mbalimbali katika dunia, tuko kwenye kitabu cha Rutha mlango wa kwanza na mstari wa 9, na tutaenda kwenye Yohana mlango wake wa 6 mstari wake wa 66. Bwana awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mmewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja na wewe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kunifuata na mimi? Kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume wenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natuamini, natumaini kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mungesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mungejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akakataa, akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisii nikuache nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na hapo nitazikwa. Bwana anitendee hivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe na mimi. Narudia mstari ule wa 15. Naye akasema, tazama, naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe ufuatane na shemeji yako. Tuende katika Yohana mlango wa 6 na mstari wake wa 66. Katika Yohana mlango wa 6 mstari wa 66 nasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma Wasiandamana naye tena. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Mstari wake wa 68. Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tunasadiki tena tunajua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Amen. Kaa. Katika ibada hii nataka nizungumze neno la Mungu linalosema itakuwaje maisha yangu, itakuwaje maisha yangu. Na hii ni sehemu yetu ya pili katika ujumbe ambao tuliuanza Jumapili, ambao nasema itakuwaje kwangu, haya yatatimiaje ulioniambia. Hasa hapa, itakuwaje maisha yangu? Ni mtu anayejiuliza, ni mtu amefika mahali, amefika mahali, amefika njia panda, amefika njia panda, mahali ambapo kama hakuna ufunuo ulio hakika ni vigumu. Ni mtu ambaye anajiuliza, nilivyo sasa yatakuwaje kesho? Namna hali inavyokuwa, namna hali inavyoongea, namna mazingira yalivyo, itakuwaje kesho? Kwa sababu mazingira haya yaliyoko sasa ambayo ninayoyatazama kwa macho yangu yatakuwaje sasa kesho? Yatakuwaje kesho? Yatakuwaje kesho? Mazingira jinsi ninavyoyaona, kadri siku zinavyokuwa, kadri mambo yanavyoendelea na hali inavyozidi kuwa mbaya na kubadilika, yatakuwaje maisha yangu kesho? Tunapoongea habari hizi, tunaongea habari za msichana mmoja anayeitwa Ruthu. Huyu dada alikuwa amepata neema ya kuolewa katika familia ya Elimeleki pamoja na Naomi. Alikuwa amepata neema kwa sababu najua mtu ya Moabu kuingia kwenye familia ya Waisraeli ilikuwa si jambo rahisi, si jambo la kawaida. Kwa namna nyingine, kama Mwisraeli anaoa mtu wa Moabu, manake anaasi sheria ya Mungu, na kama anaasi sheria ya Mungu, manake iko laana itakayokuwa juu yake. Nataka unifuatilie.
Katika Israeli kama mtu ataoa msichana wa Moabu, namna historia ya Moabu unavyoifahamu ni Loti pamoja na wanawe. Hasa kama Muisraeli anaoa mtu wa kutoka Moabu, na kama Mumoabu anaolewa na mtu wa Israeli, manake hapa kuna vitu. Manake Muisraeli ameasi Mungu na laana ya Mungu iko juu yake. Pia ameingia katika nchi ambayo ni nchi ya kulaaniwa. Kwa hiyo manake ameacha nuru ya Israeli na kuingia katika giza iliyoko Moabu. Hasa tunapoongea habari za Ruthu, tunaongea habari za msichana ambaye yeye alikuwa amejua nimepata mwanaume katika wanaume wa Israeli, lakini kwa ghafla kifo kikabeba yule bwana. Tena kwa bahati mbaya akawa hakumwacha na mimba. Sasa itakuwaje kesho ya huyu binti? Maana yule aliyekuwa amemchumbia, amemwoa, amemwacha bila mimba, amemwacha bila kitu. Anajikuta alikuwa anasherekea ndoa, wako kwenye furaha ya ndoa, lakini anajikuta mauti yanabeba mpenzi wake. Hasa mauti wakati imeingia, yatakuwaje maisha ya Rutha ambaye naye alikuwa amepata neema ya kuungana katika kabila za Israeli? Hasa ndiko mahali tumesoma, Naomi akaamua akasema, wanangu, nashukuru kwa vile mlivyowatendea wanangu mema. Alisema hapa alikuwa kwenye uchungu wa ajabu. Haleluya. Alikuwa kwenye uchungu wa ajabu kwa sababu mume wake alikuwa amekufa, watoto wawili wamekufa, wameacha. Sasa unaona wajane watatu katika nyumba, mama mjane na hawa wakweze nao wajane. Kwa hiyo wajane watatu wanajikuta wanaanza safari. Itakuwaje kesho ya hawa wajane watatu? Tunapoongea habari za Rutha, lazima tuingie kwa undani, tuangalie huzuni za hawa wadada pamoja na mama yao huyu, mama mkwe. Wajane watatu wanajikuta, Naomi anawaambia, nimesikia habari ya kwamba Mungu amekumbuka Bethlehemu, na hapa ndiko nimeamua kuenda. Kwa sababu Biblia inasema aliposikia habari, alipokuwa katika nchi ya Moabu, akapata habari ya kwamba Mungu amewakumbuka Waisraeli, Mungu amekumbuka Bethlehemu, Mungu amekumbuka watu wa Bethlehemu. Kwa hiyo akaamua kusema acha nirudi basi kule nilikotoka. Sasa na hawa wakamwambia tunaenda pamoja, tunafunga safari pamoja ili tuende na wewe. Unaona? Sasa hawa wa Moabu itawezekanaje kuenda Israeli? Naomi akawaambia, wanangu, nataka mjue kitu kimoja. Kwanza, mimi ni mzee, ndani yangu hakuna watoto tena. Kitu cha pili, ninyi mjue kwamba ninyi ni wasichana, lakini shauri langu kwenu, tuachane saa hii, kila mtu aende kwao, muende mpate raha katika nyumba zenu. Wengine wanaume wa Kimoabu watawaoa na mnapata raha kwao, lakini kwangu kunifuata Mnapoteza maisha. Nendeni kwa nchi yenu, nendeni kwa miungu yenu, nendeni kwa watu wenu, mkapate raha. Na hata kama mnajaribu kunifuatilia, hata ningekuwa nina nguvu nipate mume nizae leo, mtaweza kuvumilia mtoto azaliwe akue mpaka afike umri wa kuoa, ndipo mtakuwa mnasubiri msiweze kuoa? Akasema hesabu hizi ni ngumu. Haleluya. Ambia jirani yako, hesabu hizi ni ngumu. Hesabu hizi ni ngumu. Mtaweza kungoja nizae, nilee, niendelee mpaka msubiri tu, mnasubiri wanaume? Maamuzi yenu haya hayatafanikiwa. Nendeni katika nyumba zenu mkapate raha, mkapate waume wakawaburudishe, kwa sababu mimi mkono, akawaambia kitu kingine, mkono wa Jehova umeondoka juu yangu. Mkono wa Bwana umeondoka juu yangu. Kwa nini kunifuatilia wakati mkono wa Bwana umeondoka juu yangu? Rudini katika miungu yenu, rudini katika nchi yenu, msinifuatilie kwa sababu mkono wa Bwana umeondoka juu yangu. Haleluya. Lakini Ruth akasema, lakini Ruth akaona mbali. Haleluya. Kuna mtu lazima aone mbali ili aweze kurithi. Hapa kunahitajika macho ya pili, kunahitajika kuona mbali, kwa sababu yale Naomi alikuwa akizungumza yalionekana kama ni kweli, yalionekana kama ni kweli. Naona wajane watatu, kikundi cha wajane watatu, kila mtu akililia mmewe, kila mtu ameshika mme wake. Kwa hiyo safari ya wajane watatu, waone usikaungana nao kweli. Tena mama amezeeka, amezeeka. Lakini inawezekana katika ile miaka 10 ambayo Naomi alimaliza katika nchi ya Moabu, kulikuweko habari alizokuwa akizungumza katika nyumba za hawa watoto, kwa sababu haiwezekani mama aliyezeheka ili ufuatane naye kama hakuna kitu nacholenga. Kwa dunia hatuendi tu kwa kuenda, tunaenda kwa sababu tunaiona kesho. Haiwezekani. Inawezekana aliwaambia, aliwapa story jinsi mambo yalivyokuwa na jinsi walipokuwa, walikuwa wanajua Mungu wa Israeli. Wanajua Mungu wa Israeli. Kwanza wa Moabu walishangaa kuona Muisraeli anatoka Israeli anaingia Moabu. Alafu wanaposikia habari ya kwamba anaanza kurudia kule Israeli, wakaona ya kwamba tuende pamoja na huyu hata kama ni mzee, lakini Israeli kuna Mungu, kwetu kuna miungu, kuna laana, lakini anarudia katika nchi ya ahadi ya Mungu. Maana yake atapata rehema. Atakapopata rehema, maana yake atabarikiwa. Haleluya! Kwa sababu ameamua kurudia, neema ya Mungu itakuwa juu yake, hata kama mkono wa Bwana ulimuondokea. Ni kwa sababu alitoka Bethlehem, lakini kwa sababu amerudi, mkono wa Bwana utarudia kwake, kwa sababu Biblia inasema mkirudia nitarudia kwenye maisha yenu. Haleluya! Kwa hiyo hawa wasichana inawezekana walifahamu ni kweli mkono wa Bwana ulikuwa umeondoka juu ya Naomi, lakini kwa sababu hasa maamuzi ya Naomi yatarudisha mkono wa Bwana juu yake. Haleluya. Sasa nani atakula raha ya Naomi? Kwa sababu Naomi anapoamua kurudi Bethlehem, Manake mkono wa Bwana uliomwondokea utamrudia. Sasa ni nani atakayekula mali yake, atakayekula baraka za Naomi kama si atakayeambatana naye? Kama si atakayeambatana naye. Sasa Naomi akawabusu, akabusu Oripa, akabusu Rutha na kuwaambia, wanangu rudi. Wakalia kwa sauti kubwa, wakasema, mama, hatuwezi kukuacha, na sisi tunaenda, na sisi tunaenda na wewe, na sisi hatutarudia, tunaenda na wewe, tunaenda na wewe. Wakaandamana, lakini maandiko haiongei kilomita ambazo walisafiri pale, lakini naongea kwamba wakaenda pamoja naye. Lakini usishangae ya kwamba mtu ambaye ameenda karibu kilomita 10, usishangae akirudi, kwa sababu macho yake hayaoni mbele. Haleluya! Ni wachache wanaoona mbele, ni wachache wanaoona uzima mbele.
Yes. Amina.
Watu wanaona karibu.
Yes.
Ndio maana watu waone vitu vinavyokomaa.
Yes. Amen.
Vitu vya kukomaa vinaomba kuona mbali. Hakuna ushindi usiotumikiwa. Hakuna ushindi usiotumikiwa. Sasa huyu akaandamana, wakaandamana, akafika mahali akarudia yale yale maneno, wanangu rudini, mwache kunifuatilia, Bwana ameondoka juu yangu, mkono wa Bwana umeniondokea, mkono wa Bwana umeondoka juu yangu. Rudini katika watu wenu, rudini katika nchi yenu, rudini mkapate raha kwenye nchi yenu. Akawabusu tena. Oripa naye akabusu busu ya kusema basi mama, na kuacha naenda zangu. Ruth akasema haya maamuzi lazima niyafikishe mwisho. Haleluya. Maisha yanahitaji maamuzi. Mambo ya Mungu yanahitaji maamuzi. Mambo makubwa yanahitaji maamuzi. Akarudia akilia, lakini kilio chake hakina maana. Haleluya. Kwa sababu kuanzia hapo historia yake ikazimika. Kuanzia hapo historia yake ikazimika. Ikazimika. Akamwambia Ruta, shemeji yako amerudi. Kwa nini kunifuatilia? Amerudi kwa miungu yake na kwa watu wake. Fuateni naye, fuatana naye, niache niende peke yangu. Yule dada akamwambia, mama, niko makini, ninajua ninachokifanya. Kama nimeamua kukufuatilia, ninajua mkono wa Bwana kweli umekuondokea, lakini ninajua mkono wa Bwana ulikuondokea kwa sababu ulitoka Bethlehem, na ilikuwa kwa ajili yangu. Haleluya, ilikuwa kwa ajili yangu, kwa sababu iliomba Elimeleki pamoja na Naomi waende Moabu.
Amina. Amina.
Kwa kuenda Moabu watatosha Ruta, na Ruta ndiye atazaa kizazi cha Yesu cha Daudi.
Amina. Amina.
Kuna vitu vingine uvielewe. Kama Elimeleki hataenda Moabu, Ruta hawezi kuonekana. Boazi ataoa nani? Boazi ataoa nani? Kama Elimeleki pamoja na Naomi pamoja na Maloni na Kilioni, Boazi ataoa nani? Kizazi cha Daudi, nani atazaa Daudi? Nani atazaa Daudi? Mipango ya Mungu ni ya ajabu. Haleluya.
Mipango ya Mungu ni ya ajabu. Shangilia Bwana.
Amina.
Mipango ya Mungu ni ya ajabu.
Amina.
Usishangae Naomi kwa kipindi kingine wamekosea pamoja na Elimeleki pamoja na watoto wake, lakini kwa upande mwingine ni wokovu ya Ruta.
Yes. Amina. Amina. Amina.
Haleluya, ni wokovu ya Ruta.
Amina. Yes.
Ruta ambaye hajulikane, Ruta ambaye amezaliwa Moabu, lakini hata kufia Moabu.
Amen. Amen. Yes. Amina.
Ai, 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 ai.
Amina.
Ruta ambaye amezaliwa Moabu katika laana, lakini kwa sababu ya kuolewa na Israeli hata kufia Israeli, hata kufia Moabu.
Yes. Amina. Yes. Amina. Amina. Yes. Amina. Yes.
Ai, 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 ai.
Yes.
Ha, matendo makuu ya Mungu, matendo makuu ya Mungu, matendo makuu ya Mungu.
Amen. Amina. Yes.
Inawezekana kuzaliwa na mchawi, kuzaliwa na mlozi, kuzaliwa na poligami, kuzaliwa kwenye mimba ya kikahaba, lakini usikufe katika ile maneno. Lazima fanya maamuzi. Haleluya, fanya maamuzi.
Amina.
Ambia jirani yako, fanya maamuzi. Naambia mtu mmoja leo, ulizaliwa katika udhaifu, hata wazazi wako, historia yako, hamuna watu wa maana, lakini kwa sababu umekubali habari njema, habari njema, umekubali kuacha ile miungu ya nyumba ya baba yako, ile miungu ya nyumba ya mama yako, ile poligami ya nyumba ya baba yako, na kuambatana na Injili.
Amina. Yes. Yes. Amina. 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 Yes. Oh. Yes.
Historia yako imeanza leo.
Ba, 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 ba. Ah.
Historia ya mambo makubwa imeanza.
Yeah.
Hai, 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 hai.
Ba, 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 ba.
Historia ya mambo makubwa imeanza, imeanza.
Yes. Amina. Yes.
Historia ya mambo makubwa imeanza kwa Ruta,
Amina.
imeanza kwa Ruta, imeanza kwa Ruta, kwa sababu akamwambia Naomi, usiniambie nirudie. Ninajua nchi yangu na ninajua nchi yako. Nchi yangu akosa haujui. Nchi yangu ni ya laana. Nchi yangu ilionekana kwa sababu ya Loti. Sisi tuna dosie, sisi tuna shida katika Moabu, lakini unakokwenda kuna Mungu wa kweli. Haleluya!
Ah.
Kwa sababu Mungu ule wa kweli atakapokutembelea nitakula mema. Haleluya!
Amina.
Mahali utazikwa nitazikwa pale.
Yes. Yes.
Watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Yes. Amina. Amina. Oh.
Usiniambie nirudi, sirudi nyuma, nitasonga mbele mpaka nione Mungu wa Israeli kile atakachonitendea.
Yes. Amina. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Wako wapi wanawake?
Amina.
Wako wapi wanaume?
Ba, ba, ba.
Wako wapi vijana watakaosema sitarudi nyuma mpaka nione Bwana, mpaka nione Mwokozi, mpaka nione njia zimefunguka mbele yangu.
Yes. Amina. Yeah. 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 Yes. Yes.
Haijalishi nimezaliwa wapi, haijalishi ninaishi wapi, haijalishi kabila langu, nyumba yangu, naomba Bwana, hai, macho yangu yamwona Bwana.
Ah. Yeah. Yes. Yes. Oh. Ba, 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 ba. Yes. Amina. Amina. Yeah, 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 yeah.
Nitashikamana na wenye imani, nitashikamana na wenye imani, hata kama Mungu hajawajibu, nitaenda nao.
Yes. Amina. Amina. Yes. Amina. Amina. Amina.
Watakapojibiwa nami nitajibiwa ndani yao.
Amina. Yeah, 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 yeah.
Haleluya!
Yes.
Oh, nitashikamana, nitashikamana na wenye imani.
Amina. Yes. Amina. Amen.
Mungu atakapowajibu nami nitajibiwa katikati yao.
Yes. Amen.
Nitatakaswa ndani ya Naomi katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hata kama nimezaliwa Moabu, lakini nitakubalika ndani ya Naomi. Naomi ni kusema kupendeza. Maana ya jina la Naomi ni kusema kupendeza, mpendo wa Mungu, apendezaye, mtu aliye na utukufu wa Mungu, mpendwa wa Mungu. Alafu Naomi akaacha. Biblia inasema alipoona ya kwamba huyu dada iko serious na maneno yake, Amejiweka bayana, amejiweka tayari, hana moyo wa kutetereka. Akaacha kumwambia arudi, akaachia pale. Wakati Ruth alimwambia Naomi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu na watu wako watakuwa watu wangu, pahali utazikwa nitazikwa, mauti ndio itatutenga, usiniambie nirudi. Akanyamaza kuongea naye tena, akajua huyu iko tayari kwa safari. Haleluya. Huyu yuko tayari kwa safari. Ameongea mambo ya Mungu kwamba Mungu wangu atakuwa Mungu wake. Haleluya. Biblia inasema walipofika Bethlehemu, Bethlehemu nyumba ya mkate, walipofika Bethlehemu, maandiko inasema Mungu akawa amesimama. Haleluya. Mungu akawa ameangalia. Biblia inasema Boazi akasema, Ruta, tumejua mema yote uliyomtendea Naomi wakati ambapo kipindi cha Elimeleki alipokufa na kipindi cha Maloni na Kilioni, habari zako tunazielewa, tumeshaambiwa mazuri umetenda. Boazi akamwambia Ruta, tunajua maisha yako, habari zako, kwamba wema wako umekuwa mkubwa sana kuliko jinsi watu wanavyofikiria. Akasema neno, na Mungu wa Israeli uliyekimbilia mabawa yake akulipe thawabu kamili. Soma katika mlango wa Rutha, mlango wake wa 4, utaliona hili neno hapa. Utaliona hili neno hapa. Anamwambia hapa hivi. Anamwambia hapa neno katika mlango wa Rutha, mlango wa 2, mstari wake ule wa 11. Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukawafikiria watu usio wajua tangu hapo. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeburudisha moyo wangu na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mojawapo wa vijakazi wako. Rudia pale. Boazi anamwambia, naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako, mama yako, nchi yako uliozaliwa, ukawafikiria watu usiowajua. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, uliyekimbilia chini ya mabawa yake. Sikia unabii wa Boazi juu ya Ruta. Biblia inasema walipofika katika mji wa Bethlehemu, kibali cha Mungu kikaja juu ya Ruta. Haleluya. Neema ya Bwana ikaja juu ya Ruta. Ruta kaenda kuokota masalio katika shamba moja. Kumbe lile shamba alipelekwa na kibali cha Mungu katika lile shamba. Kumbe ni shamba la Boazi, naye ni ndugu yake Elimeleki. Ijapokuwa hakuambiwa, Alienda tu kwa kuenda kwenye mashamba, hakuna aliyempa address, lakini kwa sababu mbinguni zimemuelewa, zimeona maamuzi yake, Biblia inasema kibali cha Mungu kikawa juu ya Ruta. Haleluya!
Amina.
Ina maana ya kwamba laana ya Moabu ilimuondokea alipoingia Bethlehemu, laana ikabakia, baraka ikaingia kwenye maisha yake.
Amina.
Nataka nimwambie mtu mmoja hapa, unapoingia ndani ya Bethlehemu, Bethlehemu yetu ni Yesu Kristo.
Amina.
Yeye ndiye nyumba ya mkate.
Amina.
Yesu ndiye mkate wa uzima.
Amina.
Bethlehemu ni kusema nyumba ya mkate.
Amina.
Kwa hiyo sasa hapa Ruta alipoingia kwenye nyumba ya mkate, laana ya Moabu ikamwondokea na kibali cha Bwana kikamfunika.
Yes. Amina.
Kwa hiyo haijalishi atakavyoanza,
Amina. Amina.
haijalishi atakavyoanza. Ndio maandiko nasema akaona kwamba akamwambia mkwewe, mama, kwa sababu lazima tupate chakula, na sheria ya Israeli inasema ya kwamba maskini huenda nyuma ya wavunaji akihokota hokota ile ambayo masalio yale ambayo watu wanaacha kwenye shamba. Kwa hiyo akamwambia mama, ubaki hapa, mimi naenda. Akaenda, hajui anakokwenda. Haleluya.
Amina.
Anaenda shamba ni shamba, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, kibali cha Mungu kikaenda naye. Akaenda kwenye shamba moja la Boazi. Hakuambiwa lile shamba wala hakuambiwa jina mwenye shamba, lakini mbingu zilijua ya kwamba huyu tumuongoze mara moja.
Amina.
Kibali
Amen.
chenyewe kitakusaidia unapojiuliza kesho yangu itakuwaje, mambo yangu yatakuwaje.
Amina. Yes. Amina. Amina. Yeah.
Sikia neno la Bwana.
Yes.
Ufalme wa Bwana, ufalme wa Mungu itakufunika.
Amina. Hey. Yes.
Roho Mtakatifu atakufunika.
Amen. Amina.
Atakapokufunika atakupeleka na kile kibali kitakukubalisha mbele za watu.
Amina. Yes. Oh. Yes. Yeah.
Biblia
Yeah.
inasema Naomi akamwambia nenda mwanangu, naye akaenda.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Alipoenda, Biblia inasema akaokota okota, akaokota okota, akaokota okota, akaokota okota.
Yes. Yes. Amina. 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 Yes.
Alipookota okota, neno la Bwana linasema Boazi akatokea.
Yeah. Yes. Amina.
Boazi akatokea akasema, yule msichana aliye mbali, yule aliye nyuma ni nani?
Amina. Yes. Amen. Yes.
Boazi bila kuona sura ya Ruta akauliza, mtu yuko kule nyuma, anauliza yule anayeokota kule nyuma ni nani? Wakamwambia yule ndiye msichana ambaye Naomi ametoka naye Moabu. Wakamwambia yeye hajapumzika, yeye hajapumzika tangu alipoingia, anaokota kabisa kule nyuma, wala hana matatizo, ana bidii sio ya kawaida. Anaongea, kumbe kibali kilicho juu ya Ruta kikaenda kugusa Boazi. Akauliza yule ni nani? Kwa sababu mbingu zilikuwa lazima mbinguni zitafutie Ruta nafasi. Haleluya!
Amina.
Kwa sababu ndani ya Ruta anaishi Daudi, hata kama watu hawaone, lakini ndani ya Ruta anaishi Daudi.
Yes. Amen. Yeah. Yes.
Haleluya!
Amina. Amina.
Ndani ya Ruta anaishi Daudi, hata kama watu hawakufahamu, watu wanakuona wa kawaida, watu walimuona kama mjane, lakini kumbe sio mjane.
Yes. Amina. Amina. Yes. Amen.
Ilibidi mume wake akufe na haya mzalisha, kwa sababu atazaa na Boazi, hatazaa na Hawa, hatazaa na Hawa, atazaa akishafika Bethlehemu.
Amen. Yes. Amina. Yes. Oh. Ah, yeah, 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 yeah.
Ai, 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 ai.
Yes.
Ruta hatazalia Moabu, Ruta hatazalia Moabu, maana kizazi cha Moabu hakijulikane.
Yeah. Amen. Yes. Yeah. Yes.
Shangilia Bwana. Wako wapi hapa?
Amina.
Ruta hatazalia, haya, hatazalia Moabu, hatazalia Moabu, hatazalia Moabu.
Ah, yeah, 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 yeah. Yes. Yes. Amina.
Ruta hatazalia Moabu.
Yes. Amen.
Ilikuwa njia, haikuwa ndoa. Oh. Ilikuwa njia, haikuwa ndoa. Naomi alishuka Moabu pamoja na mali, pamoja na Elimeleki, pamoja na Maloni, pamoja na Kilioni. Lakini alipotoka Moabu alirudi na Ruta. Haleluya!
Amina.
Manake alienda kutafuta Ruta.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Alienda kutafuta mzao atakayezalia Israeli, mfalme wa pili katika Israeli.
Yes. Yes. Amina. Hallelujah. Amina. Yes.
Haya.
Amina. Yes.
Yakobo alipobariki kabila 12, akabariki Yuda, akamwambia wewe nimekupa fimbo ya kifalme. Fimbo ya kifalme itakuwa haitaondoka katika Yuda. Ndugu zako wote utawaongoza, ndugu zako wote wataenda katika uongozi wako. Lakini hakujua kwamba atakayekuja kutimiza neno hili atazaliwa Moabu, lakini hatazalia Moabu. Sikia vizuri, atazaliwa Moabu, lakini hatazalia Moabu. Unaweza ukazaliwa Moabu, lakini hautazalia Moabu. Ninapoongea Moabu ni ile familia, familia duni, familia iliyo haha, familia iliyooza, familia isiyo na jina, maisha ambayo watu wakisikia maneno ya mama yako wanarudisha miguu nyuma. Watu wakipata historia ya jamaa yako wanarudisha miguu nyuma, kwa sababu ni watu ambao kwa hali ya mwili huwezi kuoa. Ilibidi Mungu asimame. Hata Elimeleki pamoja na Naomi walipoenda Moabu, walienda ili wakimbie kule. Kondoo ziliisha, hata Elimeleki alikufa, Maloni na Kilioni. Lakini kwa sababu haikuwa mpango wa Mungu wazalie Moabu, walienda kukamata mtu mmoja, Ruta. Haleluya!
Amen.
Elimeleki pamoja na Naomi pamoja na Kilioni na Maloni, ilikuwa ni gari ambalo linakwenda kubeba Ruta. Haleluya!
Amina.
Nataka mtu mmoja hapa, kuna mambo sio yaelewa katika maisha yako, lakini ni mpango wa Mungu.
Amina. Amen.
Mungu ametaka usizalie Moabu, lakini anataka uzalie Bethlehemu, nyumba ya mkate.
Amina. Amina. Yes.
Ndani ya Yesu Kristo ndimo mna uzao ya kudumu.
Amina. Yes.
Ndani ya Yesu Kristo ndimo mna baraka za kudumu.
Amina. Amen.
Ndani ya Yesu Kristo ndimo mna kuinuliwa ya kudumu.
Amen. Yes.
Ndani ya Yesu Kristo ndimo mna msamaha.
Yes. Amina.
Ndani ya Yesu Kristo ndimo mna kibali.
Amina. Yes.
Ndani ya Yesu Kristo ndimo mna neema.
Amina. Yes. Amen.
Hai, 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 hai.
Amina.
Neema ya ajabu iko ndani ya Kristo, iko ndani ya Kristo.
Ah. Yes. Yeah.
Boazi akauliza, ni nani huyo? Wakamwambia ni Naomi Mmoabu aliyekuja na Naomi, ni Rutha aliyekuja na Naomi. Kibali kikakokota. Boazi akasogea karibu na Ruta. Haleluya!
Amen.
Kibali cha Bwana kikanena na Ruta. Boazi akasogea kwenye Ruta. Ruta yeye hana habari, yeye anajua mbingu, nilikimbilia Israeli, yatosha. Mambo mengine tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo mimi niko Bethlehemu, haijalishi kitakachotokea. Akaona Boazi anamwambia, mwanangu, mwanangu, pole sana. Akamwambia, mwanangu, nimeambiwa habari zako ya kwamba umetenda mema katika maisha ya Naomi, na yale mema uliyomtendea Mungu atakulipa.
Mungu atakulipa.
Amen.
Hakuna mema inayooza. Akamwambia na Rutha, mema uliyomtendea Naomi, mema uliyofanya kwa Naomi hayataoza.
Amen.
Mungu atakulipa kipimo kamilifu.
Yes.
Mungu atakulipa.
Amen.
Hakuna mema yako itakayooza.
Amina.
Rutha, Mungu uliyekimbilia mabawa yake, aliyeona ukaacha baba yako, ukaacha mama yako, ukaacha watu wako, ukaacha nchi yako, ukaacha miungu yako, Mungu yule uliyekimbilia, Mungu wa Ibrahimu na Isaka ambaye umekimbilia mabawa yake, atakubariki.
Amen. Amen. Ndio. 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 Amina. Amina. Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Nami nataka nikuambie, umeacha dhambi, umeacha maovu na umejifunga kwenye habari njema.
Yes. Amen. Ndio. Yes.
Huyu Mungu ambaye umeacha aventure, umeacha kuwayawaya, umeacha vitu yote, umejifunga kwa Mungu, atakulipa kipimo kamilifu.
Amen. Amina. Amina. Yes. Amina.
Wako wapi hapa?
Yes.
Wako wapi?
Oh, yes.
Bwana atakulipa, Bwana atakulipa sawa sawa, sawa sawa.
Amina. Yeah. Yes. Yes.
Kipimo cha Bwana, kipimo cha Bwana, kipimo cha Bwana kitakujilia.
Amina. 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 Yes.
Bwana akulipe, Bwana akulipe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, yes. Amina. Yes. Amina.
Bwana akulipe.
Yes.
Boazi akasema Bwana akulipe, na akamwambia kuanzia leo, akamwambia kuanzia leo, kuanzia leo hutachota maji yako mwenyewe, usiende kwa shamba lingine, baki kwa shamba hili, okota kwa shamba hili.
Amen.
Jambo la pili, unaposikia kiu, nenda ukanywe maji ya wale vichakazi wangu waliochota, ukayanywe. Jambo la tatu, sasa leta chombo chako. Wakamwekea sehemu ya ngano, peleka kwa Naomi. Msichana akainama akasema, nimepata kibali machoni pako. Akasema, umeburudisha moyo wangu, umenifariji, umenifariji, sijawahi kuona mtu wa kunifariji kama wewe. Hata kama Maloni alikuwa hakuweza kunifariji, lakini umenifariji. Akasema nimepata kibali. Akaenda. Alipoenda akafika kwa Naomi. Naomi akamuuliza imekuwaje? Akasema nimeokota. Unaleta mbona chakula kingi sana? Akasema nimekutana na kwenye shamba fulani, lile shamba wafanyakazi walikuwa wengi, lakini sasa bosi wa lile shamba alipotokea nikashangaa na niita, akaongea habari zangu, akasema jina lake naitwa nani? Anasema jina lake wanamuita Boazi. Hey, Naomi akasema yo mwanangu, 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 yule Boazi haujui ni ndugu yake na Elimeleki, amekutendea mema, haachi mema, na angalia nakumbuka ndugu yake. Usiende fasi ingine mwanangu, ni lazima upate raha, ni lazima upate raha. Usihangaike tena. Haleluya.
Amen.
Usihangaike tena, bakia kwenye shamba la Boazi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Usihangaike tena, bakia ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu mule utapata neema.
Amina. Yes. Amina.
Usihangaike tena, usihangaishe macho, usihangaishe mawazo, usihangaishe akili, usihangaike tena, bakia kwenye shamba la Naboti.
Amina. Yes. Amina. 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 Yes. Yes.
Haleluya, la Boazi, la Boazi.
Yes. Amina.
Huyu ni wa jamaa ya karibu, huyu ni wa jamaa ya karibu, huyu ni wa jamaa ya karibu, atakusaidia.
Amina. Ah. Yes. Amina.
Mpira ikabadilika. Haleluya.
Amen.
Unataka mpira ibadilike? Bakia kwenye Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bakia ndani ya Yesu Kristo.
Dunia inapanda mambo ya haraka, na kwa sababu ya hii haraka watu wanazaa watoto ambao umri wao haujakamilika, kwa sababu wanataka wazae kwa ghafla haraka sana. Ndio unaona watu wanazaa watoto ambao hawajakamilika katika ulimwengu wa roho. Vitu vinazaliwa kwenye maisha ya watu kwa sababu watu, vitu ambavyo havijaivya, vitu ambavyo havijakamilika, kwa sababu wana haraka, wana moyo wa kwenda kasi, wana moyo wa mwendo kasi. Mwendo kasi manake ni kitu kinachokimbia sana, ambacho hakitaki kiambaza chochote. Lakini wakamwambia, na Boazi akamwambia, bakia katika shamba hili, usiokote kwa shamba lingine. Na Naomi akamwambia, usibanduke pale, bakia kwenye lile shamba. Akaja siku ya pili akapata chakula, maana Boazi alimwambia jambo la nne kwamba utakula kwa chakula cha wafanyakazi wangu, utakula kwa chakula cha wafanyakazi wangu na maji walioteka hautajishotea tena. Kuanzia sasa wasichana wangu watakushotea maji na utakula, wapishi wangu watapika chakula, wewe utakula chakula, kwa sababu mema yako yanajieleza. Maamuzi yako unapaswa kula matunda yake.
Amina.
Unapaswa kula matunda yake. Ndipo hapa akafurahi. Akafurahi. Haleluya. Mungu wa Israeli akufanyie mema.
Amina.
Yesu akaambia wanafunzi wake, wengi miongoni mwa wanafunzi wa Yesu wakarudi nyuma, wasiandamane naye tena. Ndio Yesu akauliza Petro na wengine, nanyi mnafanya hapa nini? Kwa nini hamtaki kuondoka na ninyi? Petro, kwa nini hamtaki kuondoka? Petro akasimama akasema, Baba, tuende kwa nani? Sisi tuende kwa nani? Kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Tena tumetambua ya kwamba wewe ni mtakatifu wa Mungu. Tuende kwa nani? Tuende kwa nani tena? Hawa walioenda wana mahali pa kwenda, lakini sisi mahali petu pa kwenda ni ndani yako. Haleluya.
Amina.
Mahali petu pa kwenda, Oripa na mahali pa kwenda, Lakini mimi Ruta nitaenda Bethlehemu.
Amina. Amina.
Wakati Oripa anarudia kwao Moabu, lakini mimi nimetambua kufika kwa Naomi katika nchi yangu, ili akuja nichukue, anipeleke katika nchi ya baraka.
Amina. Amina. Yes. Amina. Yes.
Kwa hiyo mimi sirudi.
Amen.
Mimi sirudi.
Ndio.
Tuende kwa nani? Tuende kwa nani? Kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Tuende kwa nani Baba? Si hawa, tuende kwa nani? Wengine wana mahali pa kwenda, wengine wana ndugu zao wa kuwainua, wengine wana ndugu zao wamefanikiwa, wengine wanajivunia wazazi wao, lakini sisi singekuwa Yesu, nani angetuangalia? Nani angetukumbuka? Haleluya! Nani angetusaidia? Mimi na wewe tu, ni damu ya Yesu tu. Kwa walio na sura hauna, waliozaliwa vizuri na wazazi wawili, wewe hauna. Mzazi wako anazaniwa, yaani ni mpresime, anazaniwa kama ni fulani. Uko na sura bana, na mama mwenyewe iko ndani ya confusion, anakosa kama ni nani, lakini ule aliye anabebesha tu mwingine tu, ukawa tu. Lakini sura yako inapoangaliwa na damu yako ikipimwa, utakuta kwamba sio baba yako. Wakitafuta leo, wako wanatafuta wamisi katika hii mji, mtoto yako haiko, kwa sababu tu tunakubalika ndani ya Yesu. Lakini kusema kabisa naye asimame, Yesu tu ndio asimame. Semusha shindwa kujipeleka.
Bako napitisha kampanye, nani alienda? Nani ashapeleka mtoto yake aende? So peko na yake nono. Wewe kushamtia kwa kipimo, unaona kwamba haiwezekani. Pako napita na fuso, wanasema mpeleke, batapata zawadi. Lakini kwa nini wapeleka watoto wako? Ni watu wa Agano Jipya tu. Wenye naomba Yesu awasaidie. Haleluya. Ndio maana Petro anasema, Baba, tuende kwa nani? Mie huyu Petro ulinikuta kwenye bahari na samaki ya samaki inaniogopa, na baba yangu inamwogopa, na Zebedayo inamwogopa. Sisi tuende kwa nani? Tomashi anamwambia, nami niende kwa nani baba? Mwingine anasema, Nathanaeli anamwambia, niende kwa nani? Hawa 12 aliowaokota Galilaya wakamwambia tuende kwa nani? Mathayo akamwambia, na mimi nilikuwa nalipisha kodi, niende kwa nani baba? Kwako kuna maneno ya uzima. Tena wewe ni mtakatifu wa Mungu. Tumegundua kesho yetu iko ndani yako. Haleluya. Tumegundua ya kwamba maisha yetu yajayo yako ndani yako Kristo. Usitushii tuondoke, usitushii tuende.
Amen.
Walioenda waende, lakini sisi tutabakia, tutabakia, bakia kwenye shamba la Boazi.
Amina. Amen. Yes. Amina. Yes. Oh. Yes.
Bakia kwenye shamba la Boazi.
Amina.
Utapata chakula.
Yes.
Oh, bakia kwenye shamba la Boazi utapata chakula. Sehemu ya pili, Boazi akafika kwa Ruta, akamwambia, sasa mwanangu, nitakutafutia raha. Ninajua sasa mtu mwingine aliye wa karibu, ambaye ni wa karibu sana kuliko mimi, kama akishindwa nitakufanyia kile ambacho kiliacha Mungu anakuleta Israeli. Lakini sasa ngoja niongee naye. Kulikuwa jamaa mmoja akamwambia, unajua, Boazi akamwambia, unajua kwamba Naomi alishakuja? Ule ndugu akamwambia, nishajua. Sasa mashamba ya Elimeleki unapaswa kuyachukua. Na akamwambia ndiyo, nitayachukua. Akasema sasa uyakomboe. Akasema nitayakomboa. Akasema lakini kitu kingine, utakapoyakomboa Naomi anabakia tu na mtoto mmoja, ni Ruta. Utabeba na Ruta. Ha, ule akasema hapana. Akasema ndiyo, utabeba Ruta. Akasema hapana, nisije nikachanga uzao wangu. Wewe umchukue na uchukue ile mali. Haleluya. Tayari Boazi alishabanika. Ambia jirani yako, tayari Boazi alishapatikana. Tayari Boazi alishapatikana. Ruti ko kule, aliacha miungu yake, aliacha watu wake, aliacha tabia zake, aliacha mambo yake. Unapokuja Bethlehem, uwe tayari kuacha mambo yako. Haleluya.
Amen.
Watu wanataka kienda kanisani akiwa na kiburi chake, akiwa na zinaa yake. Kanisani hatuwezi kuja na pepo za kimalaya. Lazima tufunguliwe habari njema itufungue, maana unapoingia ndani ya Yesu kila dhambi inabakia na unaingia unakuwa mtakatifu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Watu walipoingia ndani ya Yesu, hata Petro alipoingia ndani ya Yesu, zile sheke zikatoka zikabakia, akawa ndani ya ushindi.
Amen.
Akawa ndani ya ushindi.
Amen.
Watu wanataka wafa kwenye Yesu atufata twende kama tulivyoenda. Maisha ya zamani yanaisha, tunapata maisha mapya. Wakati Ruta ameingia Bethlehem, ameingia kwenye nyumba ya mkate. Boazi akasema, akaita wazee, akasema, wazee wa mji, sasa huyu amekataa Kuchukua mali ya Elimeleki na kuchukua Ruta, lakini mimi nimekubali kuanzia leo kuchukua Ruta kuwa mke wangu. Muji yote ikasema wo, muji kapiga kelele, muji ya Bethlehemu kapiga kelele, ikasema, sikia Boazi, Mungu akutendee mema, nyumba yako ifanane kama nyumba ya Peresi, nyumba yako ifanane kama nyumba ya Rashele na Lea waliozaa Israeli, hawa wawili waliojenga nyumba ya Israeli. Watu wakabariki Boazi.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Kwa sababu ni ndoa iliyopangwa na Bwana. Haleluya!
Amina.
Sisi ni bibi harusi ya Bwana, sisi ni bibi harusi ya Bwana, hakuna mwingine anaweza kutugharamia.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Boazi, acha kuhangaisha mawazo, wewe ndiwe utakayetujenga.
Amen. Yes. Yes. Amina.
Ai, Boazi, acha kuhangaisha mawazo.
Amina. Yeah.
Boazi aliweza mwingine, mwingine hakuandaliwa ni wewe.
Amen.
Kumbe Boazi alikuwa anaongea, anajitabiria mwenyewe. Mungu akukumbuke wewe, njoo. Unaweza ukaombea msichana, baba kumbuka msichana apate mke, apate mume, apate mume. Wewe sio selibateri, unasumbua nini? Alisumbua Boazi, alisumbua. Anasema Mungu akubariki uliyemkimbilia, akulipe sawa sawa, kipimo kilicho sawa sawa. Mji yote najua, wewe ndio unajua, wewe ndio umeelezewa mema yangu, wewe ndio umeona uzuri wangu, wewe ndio umeniangalia. Unahangaisha mawazo tena wapi? Wewe njoo. Akanyamaza tu, anaombaomba, anaombaomba. Maombi yako utaikula mwenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Hapa ndiko kuna subira au watu wenye kungoja. Boazi akajikuta Ruta amevaa voile, nguo za kijani zimeondoka kwa sababu alikuja Bethlehem. Wako wapi wana wa Mungu watakaodumu katika Bethlehem, ambao watavumilia? Unaweza kufika katika Butembo kama mtu anayehokota hokota. Unaweza kufika katika maisha, unaweka hetu yako kwa barabara, unaiweka kwa barabara kule, lakini ushangae kwamba wewe utanunua ile batima, wewe utanunua ile nyumba siku zijazo.
Amina.
Kesho ni ya Bwana.
Amina.
Nimekuja nikuambie, usiangalie leo, angalia kesho iliyopangwa na Bwana.
Yes. Amina. Yes. Oh.
Kesho si kama leo, kesho si kama leo, kesho ni ya Bwana, kwa sababu uko Bethlehemu, ahadi ya Bwana itakuangalia, ahadi ya Bwana itakuangalia, ahadi ya Bwana itakuona, ahadi ya Bwana itakutambulisha, ahadi ya Bwana itakutambulisha.
Yes. Amina. Amina. Yeah. Yes. Yes. Amina. Amina. Oh. Yes. Yes. Amina. Yes. Ay, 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 ay.
Wewe unayenifuatilia, ahadi ya Bwana itakutambulisha.
Yes. Ay, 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 ay.
Usiogope, usijiulize yatakuwaje kesho.
Yes. Yes. Amina.
Kesho ni njema, kesho ni njema, kesho ni njema, kesho ni better than today.
Yeah. Amina. Amina. Yes. Amen.
Kesho ni zaidi ya leo.
Amen.
Kesho ni nzuri kuliko leo, kuliko leo.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema malaika Gabriel akatumwa na Mungu, akaenda katika mji wa Galilaya, akatulia katika nyumba, na ile nyumba aliishi Maria. Malaika akamwambia, Bwana ni nawe, salamu uliyebarikiwa. Haleluya! Kumbe mbingu ziliona huyu bikira, huyu bikira, kilichotabiriwa na Isaya kwamba bikira atachukua mimba. Mabikira walikuwa kila mtu akingojea, lakini kumbe yuko Maria, yuko Maria.
Amina.
Haijalishi amechumbiwa na Yusufu, lakini pia mbingu zimeamua.
Amina. Amen. Yes. Yes.
Malaika najua nyumba, akaambiwa nyumba, akaambiwa jina, akaambiwa rangi ya nyumba, akaambiwa na namba ya nyumba.
Amina. Amina. Yes. Yes. Amen. Amen.
Malaika kaiona, hakuhangaika, hakuuliza jirani, hakuuliza washefu, hakuuliza, alienda moja kwa moja kwa Maria.
Yes. Oh. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Asubuhi ya leo Mungu aende moja kwa moja Nyumba yako Mungu aende moja kwa moja, asiwaulize watu, asiwaulize watu, hatauliza watu, aende moja kwa moja kwenye maisha yako, aende moja kwa moja.
Yeah. Yes. Yes. Yeah. Amina. Amina. Yeah. Yes. Amina.
Unajua kwa nini Mungu haulizake watu? Anawajua watu. Malaika angeuliza wale viongozi wa makata, kuna nyumba moja hapa, mnieleze, kuna dada moja hapa, angekutana wa Maria wengi pale. Kwa hiyo angeingia kwenye kuchanganyikiwa. Ndio maana mbingu zilikuwa zikamwambia malaika, uende kwa dada anaitwa Mariam, anakaa Galilaya na namba ya nyumba ndio hii. Kwa hiyo malaika hakuhangaika kutafuta mlango. Mbingu zinakujua. Mbingu zinakujua.
Amina.
Mbingu zinakuelewa.
Amina.
Mbingu zinakutambua.
Amina.
Usihangaishe mawazo.
Ndio.
Mbingu zinakujua.
Amen.
Na kwa sababu mbingu zinakujua, zitakutendea mambo ya kushangaza.
Amina.
Malaika tatumwa kwako, ni mjumbe wa Bwana.
Amen. Yes.
Nami nimetumwa na Bwana kwako ili nikuambie, usiogope kwa ajili ya kesho.
Yes. Amen. Amina.
Usijiulize maswali, yatakuwa kama Mungu alivyopanga ndani ya maisha yako, ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako, yatatimizwa.
Amina. Oh. Yes. Amina. Ah. Yes.
Kwa sababu Mungu uliyemkimbilia, kwa sababu Kristo uliyemkimbilia atakuangalia, atakutakasa, ataanza na wewe.
Amina. Ah. Yes. Oh. Yes. Amina. Ba, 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 ba. Yes.
Ruta
Amina.
akamzaa Obedi, na Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi.
Amina. Yes. Amen. Amina.
Kizazi cha kifalme kiko ndani ya Ruta.
Yes. Yes.
Kizazi ya kifalme kiko ndani yako.
Yeah. Yeah.
Uzao wa kifalme, uzao uliobarikiwa ni ndani yako.
Yeah. Yes. Amina.
Ila watu wanapokuona wanaona mtu wa kawaida.
Yes. Amen.
Unajua watu hawana uwezo wa kutambua kesho yako. Kwa hiyo walimuona kama naye okota okota. Na wadada ambao walitumikia Boazi wanapita pita mbele ya Boazi, wanajua Boazi akioa tunajua kwamba anaweza kanisalimu. Lakini kumbe wao walikuwa karibu na Boazi, kumbe wako mbali. Alionekana kama iko mbali, ndiye alikuja karibu. Ngoja mbingu zikulete mbele katika jina la Yesu.
Amen.
Mbingu zikulete mbele.
Amina.
Simama kwa miguu yako. Oh. Kuna watu walikuja Butembo kama watu kama walokateri, lakini ndio wenye manyumba leo. Kwa sababu Mungu anapobariki watu haulize watu, huyu naye ni mbariki. Mara moja analeta neema yake bila kuwauliza watu, bila kujali masomo yao, bila kujali wazazi wao. Hata kama wazazi wako ni kipofu, haizuii usibarikiwe. Yatosha tu uache miungu yako, inji yako ya kuzaliwa ya mara ya kwanza, zambi na mambo mengine yote, na kuwa na ufalme wa Mungu. Ule ufalme mengine yatazidishwa kwako. Haleluya. Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Anza kumwambia Mungu, nimesikia neno lako Bwana. Nataka nisikie watu wakiomba. Nataka nisikie watu wakiomba kwa msukumo wa Roho Mtakatifu. Nataka nisikie wamama wakiomba hapa, wababa wakiomba, wazee wakiomba, wanaume wakiomba. Nataka nisikie watu wakipaza sauti zao kwa ajili ya ujumbe huu, kumwambia Bwana, ili ni neno la Bwana, limebeba mapenzi ya Mungu. Kila siku neno la Bwana huwa linabeba mapenzi ya Mungu na linayatimiza kwenye maisha ya watu. Hili ni neno la Bwana. Kama mvua inavyoshuka mbinguni kuingia kwenye ardhi, hivyo hivyo neno la Bwana linapohubiriwa linabeba mapenzi ya Mungu juu ya maisha ya watu, juu ya maisha ya wanadamu. Ndio maana siku ya leo hili neno la Bwana linabeba makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Wewe uliyenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Na wote walioko hapa, hili ni neno la Bwana ambalo limeshuka kwa ajili yako na kwa ajili ya mamilioni za watu ambao wametufuatilia katika dunia nzima, kwenye Consolation TV, kwenye Rebe TV, kwenye MERVN TV, kwenye vyombo mbalimbali, hata kwenye redio, hata kwenye redio mbalimbali, mahali ambako unatufuatilia, neno la Bwana litatimiza mapenzi ya Bwana juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana na uongee na Bwana, anza kuzungumza na Bwana. Inawezekana ulikozaliwa unapopaona unaona hauone mbele, lakini nimekuja leo ya kwamba maisha yako yako ndani ya Yesu. Yesu ndiye sehemu yako. Yesu Kristo ndiye mwokozi wako. Yesu Kristo ndiye kimbilio lako. Yesu Kristo ndiyo Bethlehemu yetu. Yesu Kristo ndiyo nyumba yetu ya mkate. Hatutapungukiwa. Bwana ni mchungaji wetu. Ayayayayaya, sitapungukiwa chochote. Omba, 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 omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Popote uliko, ninakuombea muone neema ya Bwana ikakuangalie pale uliko, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikuangalie kule uliko. Haijalishi umezaliwa katika familia ya miungu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea neema, pokea uzima, pokea nuru, pokea uweza, pokea nguvu, pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Popote uliko, popote uliko, popote uliko, haijalishi barabara uliozaliwa ndani, kwa jina la Yesu pokea uzima wa milele, pokea uzima, pokea nguvu ya kufanyika mwana wa Mungu. Wa Yesu. Baba, nainua wote wanaotufuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya redio, kwenye redio Shanzola, kwenye redio Ruke, kwenye Rebe TV, Consolation TV, MERVN TV, popote wanaotufuatilia katika mataifa ya Afrika, katika mataifa mbalimbali, katika dunia. Baba, ninabariki watu wako waliotufuatilia, wakaione neema asubuhi ya leo. Nguvu yako ikawe juu yao, neema yako ikawe juu yao, uwezo wako ukawe juu yao, nguvu zako zikawe juu yao. Watu waliojiuliza maisha yao yatakuwaje, ukawajenge Mungu, ukawabariki Mwokozi. Hawana pengine pa kwenda, hatuna pengine pa kwenda, hatuna pengine pa kwenda, hatuna mahali kwingine, hatuna msaada mwingine, hatuna dawa nyingine. Ni wewe Kristo Yesu uliyeshinda mauti na kaburi.
Wewe tu Jehova, ni wewe Baba,
Ndani yako ndimo mna maisha, ndani yako ndimo mna maisha, maisha ya sasa na maisha ya milele, kwa jina la Yesu.
ila ni kwako tu Jehova, ila ni kwako tu Jehova, ni kwako tu Jehova.
Baba Mwokozi, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu, andaa sauti yako, sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu.
kwa sauti kubwa, Baba, katika jina la Yesu, tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe ya leo, nimesikia neno lako.
Baba, katika jina la Yesu. Tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe ya leo, nimesikia neno lako.
Neno lako ni uzima, neno lako ni nguvu, neno lako ni ushindi wangu.
Neno lako ni uzima, neno lako ni nguvu, neno lako ni ushindi wangu.
Kuanzia leo, kuanzia leo nimetambua neno lako ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo, nimetambua neno lako ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, katika jina la Yesu.
Kila udhaifu niliyozaliwa ndani haitazuia baraka zako juu ya maisha yangu, hii ya jamaa yangu niliyozaliwa ndani, haijalishi walitumikia shetani, lakini mimi nimeamua nifanye maamuzi ya kukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kila udhaifu niliyozaliwa ndani mwangu haitazuia baraka zangu juu ya maisha yangu, kila jamaa yangu niliyozaliwa ndani, haijalishi wamtumikia shetani, lakini mimi nimeamua kufanya maamuzi ya kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo maisha yangu yote uyalinde, uyaongoze.
Kuanzia leo, maisha yangu yote uyalinde, uyaongoze.
Kuanzia leo Kipya kinaanza kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Kuanzia Kizazi kipya kinaanza kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Kila laana, kila mikosi, kila balaa, kila historia mbaya, kila asili mbaya, kila uchawi wa nyumba ya baba yangu, wa nyumba ya mama yangu, ninaukataa leo, ninaukataa leo kwa jina la Yesu.
Kila maana, kila mikosi, kila balaa, kila historia mbaya, kila asili mbaya, kila uchawi wa nyumba ya baba yangu, wa nyumba ya mama yangu, ninaikataa leo, ninaikataa leo kwa jina la Yesu.
Kila uchawi wa kabila langu naikataa leo kwa jina la Yesu.
Kila uchawi kila kabila langu naikataa leo kwa jina la Yesu.
Jinsi napiga mikono, jinsi napiga mikono, jinsi napiga mikono, jinsi napiga mikono, ninakataa kila uchawi wa nyumba ya baba yangu, wa nyumba ya kabila langu kwa jina la Yesu.
Jeshi napiga mikono, jeshi napiga mikono, jeshi napiga mikono, jeshi napiga mikono. Inakataa kila uchawi kwa nyumba ya baba yangu, kwa nyumba ya mama yangu, kwa jina la Yesu.
Jinsi napiga mikono, ninakataa, ninakataa, ninakataa kila uchawi, kila udhaifu, kila taabu ya nyumba ya baba yangu, ya nyumba ya baba yangu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina napiga mikono, inakataa, inakataa, inakataa kila uchawi, kila udhaifu, kila mambo ya nyumba yangu, ya nyumba ya baba yangu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa, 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 ninakataa.
Inakataa, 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 inakataa.
Jinsi napiga mikono, jinsi napiga mikono, ninakataa kila uchawi, kila magonjwa, kila magonjwa, kila laana ya nyumba ya baba yangu, ya huko nilikozaliwa, ya huko nilikozaliwa, ya huko nilikozaliwa, ya huko nilikozaliwa, katika jina la Yesu Kristo ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu.
Jeshi napiga mikono, jeshi napiga mikono, inakataa kila uchawi, kila magonjwa, kila magonjwa, kila laana ya nyumba ya baba yangu, ya nyumba nilipozaliwa, mahali nilipozaliwa, mahali nilipozaliwa, mahali nilipozaliwa, nakataa, nakataa, tarehe ya leo, nakataa, nakataa, inabomoa, inazima, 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 inakataa, inakataa.
Ninakataa. Nimetambua Bethlehemu ya kweli ni Yesu.
Tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe ya leo, inakataa, inazima kila madhaifu, kila madhaifu, inayabomoa, inayabomoa, inayabomoa.
Haya, yes, yes. Oh,
Tarehe ya leo, tarehe ya leo, asubuhi ya leo, inakataa, inakataa kila hewa mbaya, kila hewa ya uchafu ndani ya maisha inayakataa, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa,
oh, yes. Nakataa kila roho ya ugiza, kila roho ya giza, kila roho ya asili naikataa kwa jina la Yesu Kristo.
nakataa tarehe ya leo, tarehe ya leo, asubuhi ya leo, inakataa, inakataa, inayazima, inayazima.
Roho za asili, roho za asili, roho za asili kwa jina la Yesu Kristo. Achilia watu, achilia watu, achilia watu, achilia watu, achilia watu, achilia watu katika jina la Yesu.
Jeshi napiga mikono, jeshi napiga mikono, hivyo hivyo, inakataa.
Oh, achilia watu,
Tarehe ya leo, tarehe ya leo, nakataa, nakataa, inabomoa, inazima, inazima, inazima maisha mabaya, inayakataa, inayakataa.
achilia watu, achilia watu, achilia watu, achilia watu, achilia watu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia watu, achilia watu, achilia watu kwa jina la Yesu.
Inakataa, inakataa. Asubuhi ya leo, tarehe ya leo, Jehova.
Yes.
Oh, Yesu.
Oh. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, tarehe ya leo nimegundua Bethlehemu ya kweli ni wewe Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, tarehe ya leo nimegundua Bethlehemu ya kweli ni wewe Yesu Kristo.
Wewe ndiwe nyumba yangu ya mkate, wewe ndiwe nyumba yangu ya mkate.
Wewe ndiye nyumba yangu ya mkate, wewe ndiye nyumba yangu ya mkate.
Yesu Kristo, wewe ndiwe nyumba yangu ya kuinuliwa, wewe ndiwe nyumba yangu ya kubadilisha historia yangu.
Yesu Kristo, wewe ndiye nyumba yangu ya kuinuliwa, wewe ndiye nyumba yangu ya kukamilisha historia yangu.
Nimekubali kuingia ndani ya kizazi cha Yesu Kristo, cha Yesu Kristo.
Nimekubali kuingia ndani ya kizazi cha Yesu Kristo, cha Yesu Kristo.
Kuanzia leo ninabadilisha, ninabadilisha identity yangu, identity yangu, identity yangu kwa Yesu Kristo, kwa Yesu Kristo.
Kuanzia leo ninabadilisha, ninabadilisha identity yangu, identity yangu, identity yangu katika jina la Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo ninazima, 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 ninazima.
Kuanzia leo ninazima, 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 ninazima.
Inua mikono, tunazima. Unazima historia yako ya mbaya, unazima maisha yako kwenye vitabu vya kwanza vya kuzaliwa ndani, vitabu vya kifamilia, vitabu vya huku ulikozaliwa, vitabu vya magonjwa ya kifamilia, vitabu vya kushindwa vya kifamilia. Kuna vitabu ambavyo vimeandika majina yako hapa duniani. Kuna vitabu ambavyo vimeandika majina yako. Kuna mambo yanayokutesa Ni kwa sababu yameandikwa kwenye kitabu cha jamaa, cha watu walioabudu miungu, cha watu walioabudu shetani, cha watu waliofanya kimalaya, cha watu waliotembea kwa kumwasi Mungu. Inua mikono yako juu na inua, fungua macho yako mbele za Bwana. Unazima maisha yako, unachukua jina la Yesu, damu ya Yesu, kuzima kila kitu, kuzima jina lako kwenye vitabu vya aina zote, vitabu vya afya vinavyoleta magonjwa, kushindwa, unaifahamu kabisa. Sema, e Bwana Yesu, katika ibada hii, katika ibada hii, katika ibada hii, kila mahali ambako jina langu lilihifadhiwa, limeandikwa kwenye vitabu vya asili ya kikabila, ya kijamaa, kila jina langu mahali limeandikwa kwenye vitabu vya watu walioshindwa, vitabu vya wachawi, vitabu vya walozi, vitabu vibaya vya mji, vitabu vibaya vya kikabila.
E Bwana Yesu, katika ibada hii, katika ibada hii, katika ibada hii, kila mahali ambapo jina langu lilizaliwa, limeandikwa kwenye vitabu vya asili ya kikabila, ya kijamaa, kila jina langu mahali limeandikwa kwenye vitabu vya watu walioshindwa, vitabu vya wachawi, vitabu vya walozi, vitabu vibaya vya mji, vitabu vibaya vya kabila, jinsi napiga mikono kwa damu ya Yesu Kristo, ninazima majina yangu kupanga kokote, nazima kwa jina la Yesu Kristo, inazima mahali pote Yehova walipotia jina langu, walipoandika majina langu ndani ya ulimwengu wa giza, inayazima, inayazima tarehe ya leo, inazima, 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 inazima mahali nilipozaliwa, inayazima mahali walipoandika majina yangu kwenye ulimwengu wa giza, inazima kwenye wachawi tarehe ya leo, nazima, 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 inazima, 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 inabomoa, inaefose, inayazima, inazima identite, inayazima mahali alipoandika, inayazima tarehe ya leo.
Jinsi ninapiga mikono kwa damu ya Yesu Kristo, ninazima majina yangu kutoka kule kote. Zima, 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 zima kwa jina la Yesu. Jina lako lizimike kwenye vitabu vya asili, kwenye vitabu vya mateso, kwenye vitabu vya miungu, kwenye vitabu vya wachawi, kwenye vitabu vya ushirikina, kwenye vitabu vya asili, kwenye vitabu vya mapepo, kwenye vitabu vya historia mbaya, kwenye vitabu vya walozi, walozi wa kifamilia, waganga wa kienyeji walioweka majina yetu, na bomoa kwa jina la Yesu. Papa, ndani ya hii maombi Baba, ninainua maombi nikizima historia yangu kutoka kitabu cha mauti, kutoka vitabu vya walioshindwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hapa, hapa, hapa.
Ah, Jehova, Baba, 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 inazima asubuhi ya leo, inazima, inayazima identite yangu Bwana, mahali alipoandika Bwana tarehe ya leo, inayazima, inayazima, inazima, inazima asubuhi ya leo, azima, oh Jehova Baba, inazima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inabomoa, inazima, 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 nazima, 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 tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe ya leo, mchana wa leo, inazima, inazima mahali pote walipopeleka identite yangu Bwana, inayazima mahali pote walipoandika Baba, inayazima kwa damu yako, inayazima kwa uwezo wako, kwa nguvu zako Baba.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika ibada hii, katika ibada hii, katika ibada hii, kila mahali ambako majina yetu yaliandikwa, tunapazima kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Vitabu vya magonjwa, vitabu vya magonjwa, vitabu vya kushindwa, vitabu vya magonjwa, vitabu vya mateso, vitabu vya walozi wachawi, vitabu vya vyote, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, funika maisha yetu. Roho Mtakatifu, funika roho zetu, funika akili zetu, funika mili yetu kwa jina la Yesu.
Ah, Jehova, Baba, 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 Baba. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Naita kibali, naita kibali, naita kibali, naita kibali, naita kibali, naita kibali kwa jina la Yesu.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ah, ba, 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 ba. Inazima kwa jina la Yesu. Ah, Jehova, ba, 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 ba. Tarehe ya leo, tarehe ya leo, inazima, inazima.
Katika jina la Yesu. Weka mikono, tunaita kibali. Umetembea muda mrefu ukiwa bila kibali. Kibali ni neema ambayo unaona kwamba Rutha anafika katika shamba, anapata upendeleo, watu wanamfurahia. Badala ya kumchukia, wale wafanyakazi wote wakampenda, wakaongea sifa zake. Hawajashinda naye, ni mara ya kwanza, hajasumulia nao tu, amewasalimu na kwenda kule nyuma. Lakini mara moja ile neema ikawa imeingia ndani ya mioyo ya wavunaji wa Boazi. Na mara moja Boazi alipouliza wakaongea mema, hata kama hawajashinda naye siku mbili, mara moja wakaongea, yule ni mtu mwaminifu, yule ni mtu. Sasa wanapata maneno haya wapi?
Kibali cha Mungu kilikuwa juu yake, kikafanya mlango ufunguke. Unasikia wanasema mji wote unajua. Mbona wasichana wengi walikuwa katika ule mji? Kwa nini huyu mgeni ndiye mara moja wanasema mji wote unamjua? Mji wote unakushuhudia kwamba wewe ni mtu mwema. Kwa nini mji unamjua mara moja wakati wasichana waliozaliwa katika ule mji wako pale, lakini huyu mgeni anajulikana? Kwa sababu yeye alikuwa na maamuzi iliyo thabiti kwamba Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu, utakapokaa nitakaa, nchi yako ni nchi yangu. Alafu akawa kibali kimemfunika. Alafu mtu asiye na kibali hata pesa huwa zinamuogopa, hata biashara huwa inakuogopa. Wewe uangalie Petro, samaki zikamuogopa. Lakini Yesu alipomwambia sasa ninakutuma Petro, nenda ukavue samaki, zikakubali. Kwa sababu hakuenda kama Petro, alienda Petro amepewa kibali. Pale pale, haikuchukua siku, pale pale ambako alikosa samaki usiku kucha, lakini wakampa samaki mchana. Sio kwamba bahari haina samaki, bahari ina samaki, ila huyu anayevua hana kibali. Kuna laana ya Zabuloni na Naftali iliyo juu yake. Kuna laana, giza ya Zabuloni na Naftali ndio yanazuia samaki zisiingie kwenye nyavu zake. Lakini kwa sababu ilikuwa imeandikwa Yesu atakapokuja atamuondolea Zabuloni laana, atamuondolea Naftali laana, na Petro alikuwa ni uzao katika zile uzao. Kwa hiyo kwa sababu kibali cha Zabuloni kimefika, ndipo Petro samaki waliomuogopa wakamutii kwa sababu ya kile kibali. Usishangae mchana leo ukitofautika na jana, kwa sababu kuna neno la Mungu limekuja na mapenzi ya Mungu. Weka mikono juu, sema ee Bwana Yesu, kibali chako kinifunike kuanzia leo.
Ee Bwana Yesu, kibali chako kinifunike Kuanzia leo.
Jinsi nimekaa ndani yako Yesu, uliye Betlehemu yangu, kibali changu kinifunike.
Jinsi nimekaa ndani yako Yesu, uliye Betlehemu yako, kibali changu Kinifunike.
Ee Roho Mtakatifu, funika maisha yangu, funika mawazo yangu.
Ee Roho Mtakatifu, funika maisha yangu, Funika mawazo yangu.
Roho Mtakatifu, funika mawazo yangu.
Roho Mtakatifu, Funika mawazo yangu.
Roho Mtakatifu, funika macho yangu.
Roho Mtakatifu, Funika macho yangu.
Roho Mtakatifu, funika akili yangu.
Roho Mtakatifu, Funika akili yangu.
Roho Mtakatifu, funika mwili wangu.
Roho Mtakatifu, Funika mwili wangu.
Roho Mtakatifu, funika sura yangu.
Roho Mtakatifu, Funika sura yangu.
Roho Mtakatifu, funika mikono yangu.
Roho Mtakatifu, Funika mikono yangu.
Roho Mtakatifu, unifunike na kivuli chako kije juu yangu, kije juu yangu.
Roho Mtakatifu, unifunike na kivuli chako kiwe juu yangu. Kiwe juu yangu.
Kuanzia leo nione uzao ndani ya maisha yangu.
Kuanzia leo, nione uzao ndani ya maisha yangu.
Kuanzia saa hii ninapotoka hapa, kibali chako kinifungulie njia, kinikubalishe, kinikutanishe na watu wakubwa, kinikutanishe na wakina Boazi, kinikutanishe na watu wema, katika jina la Yesu.
Kuanzia saa hii, ninapotoka hapa, kibali chako kinifungulie njia, kinikubalishe, kinikutanishe na watu wa Mungu, kinikutanishe na wakina Boazi, kinikutanishe na watu wema, Jina la Yesu.
Kibali chako, Roho Mtakatifu, kibali chako, kibali chako, ripo shika baba, ripo shika baba, ripo shika baba, rapo shika baba, proko ripo shika, proko ripo shika, ripo rika boka, rapo shika baba, probo rika basha, rindo boshaka, rapo shika baba, ripo babibo, ripo shika baba.
Kibali chako. Roho Mtakatifu, kibali chako, kibali chako. Kibali chako Baba, Kibali chako Baba, kinikutanishe Baba, kibali Jehova, kibali Bwana, kibali Jehova, tarehe leo Baba, Kibali Baba, kibali Baba, kibali Baba, kibali Baba, tarehe leo, tarehe leo, tarehe leo,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kibali chako, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, funika huduma, Roho Mtakatifu, tujilie mahali hapa, leta wepesi, leta wepesi, leta wepesi, tupe wepesi, tupe wepesi.
tarehe leo, tarehe leo, tarehe leo, kibali Baba, ninaomba Baba, kibali yako Baba, inifunike Baba, ya.
Roho Mtakatifu, leta wepesi, leta wepesi ndani ya maisha ya waliotufuatilia, ndani ya maisha ya walioko hapa. Roho Mtakatifu, leta wepesi. Roho Mtakatifu, leta wepesi.
Tarehe leo, tarehe leo, tarehe leo,
Roho Mtakatifu, leta wepesi. Roho Mtakatifu.
Ay, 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 ay.
Leta wepesi. Roho Mtakatifu, leta wepesi.
Baba, Baba, Baba. Tarehe ya leo Baba.
Roho Mtakatifu, leta wepesi.
Tarehe ya leo. Tarehe leo.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, leta wepesi, leta wepesi, leta wepesi.
Tarehe ya leo. Kibali Baba. Kibali Baba. Itufunike Baba. Ionekane Jehova. Ndani ya asubuhi ya leo.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Tarehe ya leo. Tarehe ya leo. Ijulikane Jehova. Ya kwamba wewe ni Bwana mabwana. Oh Jehova. Asante Jehova.
Baba, katika jina la Yesu naomba wale waliokuja ni wagonjwa, natangaza muujiza wa uponyaji wao.
Haleluya.
Wale waliokuja hawana amani, natangaza amani kwao. Wale waliokuja wanasumbuliwa na maradhi mbalimbali na mateso ya kila aina, kwa jina la Yesu wa Nazareti, nakemea magonjwa, nakemea kila udhaifu, nakemea kila roho, nakemea kila mateso yaliyofunika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila mateso ya aina yote ikuondokee leo. Kila giza itoke kwenye njia zako, kila giza itoke kwenye maamuzi yako, kila giza, kila kuchanganyikiwa, kila giza itoke kwenye akili yako, kwenye macho yako, kwenye mwili wako, kwenye sura yako, kwenye bongo yako, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu natangaza ukombozi, natangaza uzima, natangaza ushindi ndani ya maisha yako, popote uliko, popote unapotufuata. Waliopooza pokea uzima, viziwi, vipofu, viwete, pokea uzima pa katika jina la Yesu. Waliozikwa wakiwa hai, pokea ufufuko katika jina la Yesu. Waliotembea mikono imekatwa, mikono yako irudie kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Waliokatwa miguu kiroho, pokea miguu katika jina la Yesu Kristo. Waliokatwa masikio kwenye ulimwengu wa roho, pokea masikio katika jina la Yesu Kristo. Walioongolewa macho, pokea macho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Bwana zifunike maisha yako tarehe ya leo, tarehe ya leo, nguvu za Bwana zikulokalize pale uliko, zikulokalize kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Mahali ulizikwa, pokea ufufuko, pokea uzima, pokea uzima tarehe leo. Hautabaki kaburini leo, hautabaki milimani leo, hautabaki kwenye shimo leo, katika jina la Yesu. Maisha yako yatoke kwenye shimo la uharibifu. Giza iliyotanda mbele yako na iamuru katika jina la Yesu, kila giza, kila giza, kila giza, uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, kila kivuli cha mauti, kila uvuli wa mateso leo, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ni nguvu isiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu, wewe ni nguvu isiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu, wewe ndio ulisimama ukateketeza vifungo vilivyofunga Samsoni na wengine watakatifu. Hata Yesu Kristo alitumika kwa nguvu zako. Roho Mtakatifu, ulimwezesha wafungwa kufunguliwa, vipofu kuona, viwete kutembea, viziwi kusikia, mabubu kuongea, waliopangawa na mizimu kwenye maisha yao, kwa jina Yesu toka kila mizimu ya kutetereka, kila mizimu ya kurudisha watu nyuma, kila ibada za walozi, Kila ibada za wachawi ndani ya hii mji nazisambaratisha kwa jina la Yesu. Naomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikatembee na kuleta neema. Baba, asubuhi ya leo, wote waliotufuata mbali na karibu, watu washuhudie mkono wako, watu washuhudie maajabu yako, watu washuhudie kazi ya ufalme wako, watu washuhudie makuu na maajabu yako ambayo wamepokea katika ibada hii kule waliko, katika ibada hii ya ushindi na neema. Watu washuhudie nguvu yako ambayo imewasaidia. Baba Mungu, ninakuomba. Baba Mungu, ninasihi neema yako ikawe juu ya wote, ikafungue njia juu ya wote. Bwana Mungu wa neema, baada ya maombi haya watu wakaishi hatua zingine katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru, amen. Shangilia Jehova, piga yowe na vigelegele kwa Bwana. Shangilia Bwana pale uliko, shangilia Bwana pale uliko, shangilia Jehova pale uliko, shangilia Jehova pale uliko. Amen. Ubarikiwe, ubarikiwe.
Amina. Amina.
Wale wanaotufuatilia kwenye mitandao mbalimbali, unaweza kuwa na sadaka yako ambao unataka uitume kwenye huduma hii. Tuma kwa zile namba ambazo unaziona kwenye screen yako pale. Sadaka zako zitakuwa zimefika katika mji wa Butembo. Popote uliko, tuma sadaka yako ya kusapoti huduma hii. Na tuko tunaandaa mkutano mkubwa ambao utakuwa tarehe 9 mwezi wa 4. Fanya kitu kwa ajili ya kazi hii.